Ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Insha Allah, katika darsa letu la leo tunaendelea katika kitabu chetu hiki kinachoitwa Diwanu Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lquran, na leo tupo ukurasa namba 3 ambapo tunakwenda kufahamu kwa uchache sana nashatuhu ilmiya, kwa maana makuzi ya mtunzi wa kitabu hiki kiilmu. Nashatuhu ilmiya, kwa maana makuzi yake ya kiilmu. Je, ni mambo ambayo yalizukazuka tu au kuna mahala ambapo alipopita kwa mashekhe kadhaa, labda amepita akachukua ilmu zake huko? Sasa ndipo ambapo tunakwenda kufahamu kwa mtunzi wa kitabu hiki kinachoitwa Diwan Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lquran. Nashatuhu ilmiya, makuzi yake ya kiilmu. Jambo la kwanza, ulida Yusufa au Yusufu Diwan fi mahfadhi Kigoma. Alizaliwa Yusufu Diwan fi mahfadhi Kigoma, katika mkoa wa Kigoma, lakini kadhalika Ujiji Tanzania, Ujiji katika nchi ya Tanzania. Huu ulikuwa ni mwaka wa Hijiria, mwaka wa 1402 Hijiria. Tunakwenda sawa hapo? Laqad taallama ilma alawwaliya, alisoma ilmu ya mwanzo. Tukisema ilmu alawwaliya, maanake tunakusudia alifu, b, t, sawa, kujua kusoma Qur'ani ndio ilmu alawwaliya hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo alisoma min madrasati Rushdiddin, kutoka katika madrasa inayoitwa Rushduddin. Tunakwenda sawa hapo? Madrasa hii ambayo inayoitwa Rushduddin ilikuwa ni madrasa inapatikana pale nyumbani kwetu kwa mzee Mshindo mwenyewe, alikuwa na madrasa pale inaitwa Rushduddin, ndio ambayo sisi tumeanzia pale nyumbani katika madrasa ya nyumbani. Tunakwenda sawa? Lakini tahta kafalati ilmi, tulikuwa chini ya malezi ya kiilmu min Sheikh Ahmad Salum Katanga, kutoka kwa Sheikh Ahmad Salum Katanga, anapatikana pale Buzebazeba, ndipo alipo Sheikh Ahmad Salum Katanga. Yule ndio mwalimu wetu wa kwanza, anatufundisha sisi alifu b. Tunakwenda sawa? Hiyo ni miaka ya 86 na 7 na 8, hiyo ilikuwa miaka hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah, ili asije mtu akahisi labda tumezukazuka tu. Maana yake tuna misingi ya kiilmu ambayo tumeanzia na mpaka hapa tulipo na tunaendelea kusoma insha Allah biidhnillahi lkarim. Tunakwenda sawa?
Kwa hiyo tulikuwa chini ya malezi ya Sheikh Ahmad Salum Katanga. Kisha baada ya hapo tukaenda Madrasatur Rahman Kazaroho. Pale Kazaroho kuna madrasa inaitwa Madrasatur Rahman. Tunakwenda sawa? Ambapo hapo tulikuwa chini ya walimu watatu kama walezi wetu na walimu wetu, akiwepo Sheikh Musa bin Khalfani, akiwa Sheikh Musa bin Khalfani. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tukiwa na al-Ustadh au al-Sheikh Masumbuko, tulikuwa chini ya kafala yake, kwa maana malezi yake ya kiilmu. Lakini kadhalika al-Sheikh Kisesa, tulikuwa na mwalimu anaitwa Sheikh Kisesa hapo Madrasatu Ar-Rahman, baada ya kutoka Rushduddini. Maanake tunaitafuta nini sasa hiyo ilmu? Na hizi ndizo nashatuhu ilmia, makuzi ya mtunzi wa kitabu hiki kiilmu alikuwa katika hali za namna hiyo. Kulitokea mambo mengi sana pale. Kisha baada ya hapo tukaelekea katika chuo ambacho kinachoitwa Ghusnul Ghazal, kikiwa chini ya Asheikhati bi Madina bint Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Ghusnul Ghazal. Baada ya kutoka Rahmani tukaelekea madrasa inaitwa Ghusnul Ghazal, ambao ni tawi la Ghazali. Sasa hii Ghusnul Ghazal ilikuwa inalelewa au ipo chini ya kafala ya Sheikhati ambaye alikuwa anaitwa Sheikhat bi Madina binti Khalfani Muhammadi Kiumbe. Tulisoma hapo, na hapa tulikuwa chini ya kafala ya malezi ya kiilmu kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammadi Kiumbe. Lakini kadhalika tulikuwa chini ya kafala na malezi ya kiilmu kutoka kwa Sheikh Isa Yusufu Uledi. Hapo tukichukua fani ya sarfa sasa pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri? Hizi ndio nashatuhu ilmiya. Baada ya hapo tukatoka kuelekea Ghazal Muslim School. Hapo sasa tukakutana na Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Yani sisi ndio wale wanafunzi wa mwishoni mwishoni kabisa wa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Ndio yani sisi ndio wanafunzi wa mwishoni mwishoni kabisa. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana vizuri? Kwa sababu baada ya mwaka wetu sisi Sheikh Umar Himidi Mkunda hakuweza tena kuingia darasani. Yani ilikuwa kishakuwa mtu mzima sana, miguu ikawa inamsumbua. Kwa hiyo baada ya mwaka wetu sisi hakuweza tena kuingia darasani kusomesha. Yani sisi tulipata neema hiyo ya kusomeshwa na yeye mwenyewe Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Na miongoni mwa ilmu ambayo ameitoa sana ni ilmu alfaraid, kwa maana ilmu ya mirathi. Alikuwa ni mtu yuko vizuri sana, ni shekhe ambaye kwanza Sheikh Umar alikuwa ni mcha Mungu. Kimwona tu mandhari yake alivyo, akhlaqi zake, tabia zake namna zilivyo, mwenendo wake namna alivyo, inakupa picha kabisa huyu mzee ni mcha Mungu. Alikuwa hivyo. Yaani ukimwona tu taswira yake inakupa moja kwa moja kwamba huyu ni mcha Mungu, jinsi alivyokuwa. Sisi toka tumesoma pale hatujawahi kumuona anakasirika yule mzee. Wanafunzi walikuwa wanafanya matukio ya mauza uza pale, lakini hatujamuona hata siku moja anachukia yule mzee. Alikuwa anaongea mpaka unasema mashallah katika hali za namna hiyo. Tunaelewana? Kisha baada ya hapo tukapata shahada pale Ghazal Muslim School, na tulipokea shahada zetu katika msikiti wa Ijumaa Kitongoni. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo nilitoka kuja Markaz cha Ng'ombe.
Na pale nilisoma kwa muda mfupi sana, baada ya kuona tu kuna kama majambo mengi tayari yanafahamika, sasa hakuna haja ya kupoteza wakati mahala hapo. Kisha nikaenda Alharamaini na penyewe nikasoma kama ilizidi sana ni wiki mbili, nikaachana napo pia Alharamaini. Kisha baada ya hapo tukaenda katika ubalozi wa Libya pale katika jumuiya ya kisoshalisti kwa ajili ya kuimarisha mifumo ya lugha. Kisha baada hapo tukaenda ubalozi wa Irani pia kwa ajili ya kuimarisha lugha katika hali za namna hiyo. Kisha baada ya hapo tukapata fursa ya kwenda kusoma nje, alhamdulillah, majambo yakaenda vizuri. Hiyo ni nashatuhu ilmiya, kwa maana makuzi ya kiilmu kwa haraka haraka. Inshallah katika vitabu vinavyokuja ndio tutaweka sasa kwa urefu kabisa, ili mtu aweze kufahamu kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo silsila yetu ukiitazama kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe inakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin, yani silsila yetu ya kiilmu. Ndio maana nikasema katika vitabu vijavyo tutaweka zile silsila mwanzo mpaka mwisho, itaonekana Sheikh Khalfani kasoma kwa nani, nani kaenda kwa nani, nani kaenda kwa nani, mpaka anafika kwa Bwana Mtume Muhammadin. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hii ni jambo ambalo linaonyesha hatukukurupuka katika masala mazima ya kiilmu. Hiyo ni nashatuhu ilmiyan, kwa maana makuzi yake ya kiilmu. Ndio maana tunakuambia siku zote unapotafuta ilmu, alilmu shaqun walakinna lahu ladhatun wa mut'a. Wataalamu wanasema ilmu ni kitu kigumu sana. Ilmu sio nyepesi nyepesi. Umelala umeamka tayari mwanachuoni, haiko hivyo. Ilmu ni kitu kigumu, lazima ukutane na misukosuko ya hapa na pale, upambane na mfano wa hayo. Tunakwenda sawa? Lakini hiyo ilmu ina ladha sana ukishakuwa nayo. Ukiwa nayo ina ladha, lakini wakati unaitafuta ni ngumu, lazima ujipinde, uhakikishe kuna vitu unaacha kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Ndiyo mambo jinsi yalivyo. Ukitaka vyote huwezi kufanikiwa. Ukiwa unacheza magemu alafu unatarajia utapata ilmu, utapata ilmu ya magemu tu, kwa ilmu yenyewe huwezi kuipata. Lakini ukajibidisha mwenyewe, kila muda uko na kitabu chako unapitia, utapata ilmu. Al-Imamu Shafi'i anasema lan tanala al-ilma illa bisittatin. Anasema ilmu huwezi kuipata ila kwa mambo mangapi? Sita. Akasema nitakueleza mambo hayo sita kwa ubainifu. Jambo la kwanza akasema dhaka, lazima kwanza uwe na akili sawa sawa. Tunakwenda sawa? Ukitaka ilmu tuliza akili, ndo maana yake. Lakini jambo la pili, wa hirsun, na kuipupia ilmu yenyewe, uwe na pupa ya kutaka kujua, sio umekaa tu, uwe na pupa unataka kujua mambo mara kwa mara. Nakumbuka wakati tupo pale Rahmani, baada ya kutoka Rushduddini nimehamia Rahmani, nilikutana na baadhi ya ndugu zangu ambao wao walikuwa wamenipita. Kwa mimi nilikuwa situlii, kila muda anawafuata wao wanisomeshe, wanifundishe ili niweze kufika pale walipofika wao. Na alhamdulillah nilifika pale walipofika wao na nikawaacha. Kwa sababu ya nini? Ya hirsun, kupupia ile ilmu. Ndivyo inavyotakiwa katika hali ya namna hiyo. Yaani usikubali hata siku moja ikupite hujaingiza hata mstari mmoja. Hamna, basi upate hata mstari huu mmoja, lakini isipite siku dry tu kwamba imekwenda na hakuna chochote ulichojifunza. Hapana, isiwe hivyo. Tunaelewana vizuri? Ndio inavyotakiwa kama hivyo. Lakini jambo la tatu akasema wajitihadun, na kufanya juhudi. Yaani ilmu ili uipate lazima ufanye juhudi ya kuiendea ilmu yenyewe. Sawa? Lazima ufanye juhudi ya kuiendea ilmu yenyewe. Sawa? Baada ya kufanya juhudi, wa bulghatun, na kwenda ndani katika ilmu. Usikubali kusoma kijuujuu tu. Nakuja mtu anakusomesha juu juu na wewe unachukua hela juu juu tu. Hapana, lazima uwe ni mtu ambaye unakwenda bulgha sana ndani katika kile unachokisoma.
Hilo la nne hilo. Jambo la tano akasema wasuhbatul ustadhi, na uambatane sana na mwalimu, yani mara nyingi uwe na mwalimu. Lakini la sita akasema watulu zamani, na ukae muda mrefu katika kutafuta ilmu. Usitaki kwamba unakaa leo kesho tayari ushakuwa mwanachuoni, haiwi hivyo, haiwi kabisa. Na hizi vurugu na kelele ambao pia tunaziona mitaani ni kwa sababu ya watu wanakaa siku mbili tatu kwa mwalimu, anasoma robo kurasa, shekhe yeye na mwalimu wake ajui wakati huo, ndio naona vurugu zinakuwa nyingi. Kwa lazima ukae sana kwa mwalimu, kaa kwa muda mrefu kwa mwalimu ukisoma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la kheri. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Haya, mashaikhuhu, mashekhe wake, kwa haraka haraka, mimi na walimu wengi sana ambao wamenifunza ilmu hizi, lakini hapa katika kitabu hiki wametajwa wachache kwa haraka haraka. Wa kwanza kabisa Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, hawa ndio mashekhe wangu. Sheikh Umar Himidi Mkunda, Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Isa ibn Yusuf Uleidi, wasair min ashuyukh, na mashekhe wengi tu ambao mimi nimepita mikononi mwao. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Hawa ni wachache, lakini wengi tutakuja kudhihirisha katika vitabu vyetu. Lakini talamidhuhu, wanafunzi wa mtunzi wa kitabu hiki ni wengi pia, lakini miongoni mwao Sheikh Sabasib El Kubra Mshindo Diwan baina qausain Qasim, Sheikh Yusuf Musa na Makate, Sheikh Hussein bin Mshindo Diwani Mgaya, Sheikh Ahmad Ibrahim wa kathiru minhum la nastatiu an nadhkurahum, na wengi miongoni mwao hatuwezi kuwataja kutokana na wingi wao. Katika vitabu vijavyo tutaweka orodha ya kutosha biidhnillahi lkarim. Tusemeni inshallah. Wasumia hadha alkitab, na kimeitwa kitabu hiki sawa. Wasamaitu hadha alkitaba, na nimekiita kitabu hiki, nimekiita nini? Diwanu Yusufu Diwani fi ilmi fiziyai lquran. Sawa. Allahumma anfa'na bima allamtana, E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utupe manfaa katika kile ambacho umetufunza. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Tumeelewana vizuri? Hii ndiyo nashatuhu ilmiya, makuzi yake ya kiilmu, na hivi ndivyo inavyokuwa. Yaani ukiwa wewe ni mtu ambaye hauna silsila ya masomo yako ni matatizo makubwa. Tunakwenda sawa? Asanadu minad-dini, sanadi ni katika dini. Tazameni ni mahala gani mtu anachukua ilmu yake. Je, unachukua ilmu yako ina silsila kutoka kwa Mtume, au ilmu yako ina silsila kutoka kwa watu fulani waliokataliwa na Mtume, ndio silsila yako ipo huko? Ikiwa inakwenda kwa watu fulani waliokataliwa na Mtume, kimbia sana hapo mahala, hapawezi kuwa na ridhaa ya Mwenyezi Mungu, hapo patakuwa na shida tu. Na ndio maana utaona shida nyingi zinaanzia kwa watu hao, kwa sababu silsila yao inachukua ilmu kutoka pale palipokataliwa na Bwana Mtume Muhammadin. Kwa lazima tukuwe na matatizo na mavurugu ya kufa mtu, uelewa unakuwa mbaya, ufahamu wa hovyo, basi ili mradi vurugu zinakuwa vurugu tu. Kwa mfano, mimi juzi nimemwona mtu anatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, anasema la'na Allahu alyahuda wan-nasara, Mwenyezi Mungu aliwalani Mayahudi na kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid au masjidan au kama qal. Anasema wamefanya makaburi Ya mitume wao kuwa ndio misikiti yenyewe. Mmenielewa vizuri? Eti mtu anachukua hadithi hii kwa maana ndo anatolea ushahidi kujengea makaburi ni ushirikina. Hebu angalieni umbali wa hadithi hii na hukumu ambayo inategemezwa mahala hapo. Hivi hata akili ya kawaida mnaona vinakubaliana kweli? Yeye anasema wamelaniwa kwa sababu wamefanya makaburi ndio nini? Ndio misikiti. Sasa mtu anakutolea hadithi hii anakuambia unaona Mtume amekataza kujengea makaburi ni ushirikina. Aya, nipe hadithi inayosema kujengea makaburi ni ushirikina. Inatolewa hadithi hii. Kweli mnaona vinakubaliana hivi vitu? Sasa hawa ni watu wanachukua sanadi yao ya ilmu yao inatoka kule palipokatazwa na nani? Na Bwana Mtume. Kwa hiyo lazima wawe na vitu vya staili hizo. Yaani msishtuke sana na ile mwangu ya sauti, kujificha nyuso wasionekane, na wanaoonekana, wala viswatisheni. Mkitazama vizuri kwa kina aya na hadithi zinapowekwa, mnabaini kabisa ilipochomekwa hapa hapa usiki kabisa na hicho kinachokuja kutolewa povu katika mazingira kama haya. Wewe mzee ila umenielewa? Mtume amewalani, anasema Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi na Manasara kwa sababu wamefanya makaburi ya manabii wao ndio misikiti yenyewe. Sasa hii na kujengea kaburi vinaingiliana wapi na wapi? Haya, inaweza ikaletwa hadithi nyingine, Mtume amekataza kujengea kaburi. Haya, sasa kwa hiyo ukisikia amekataza ndio umekuwa ushirikina. Mbona mengi tu Mtume kakataza? Kwa hiyo na yenyewe anakuwa ni ushirikina. Mtume amekataza watu wasinywe wamesimama. Maanake nahyu hiyo, ukatazo huo utakuwa ni anayekunywa akasimama mshirikina. So watu walivyokuwa na uelewa wa hovyo, kwa sababu dini yao wanachukua kule alipopakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mayahudi wakasema katika kitabu chao, wanasema katika malengo 19 ya kupoteza Uislamu, mojawapo wanasema wahakikishe wanatengeneza ufahamu mbaya wa Qur'ani na ufahamu mbaya wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Wamefaulu hapo hawajafaulu? Sasa insha Allah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri. Tazameni, ukishaona tu kwa maana mtu hukum fatawa zake ni kala ibnu fulani, jua kabisa balaa hili, kwa sababu sasa hivi Uyahudi umefananishwa na Uislamu. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu anakurupuka kutoa fatawa za Kiyahudi, wewe ukahisi ndio fatawa za Kiislamu, maskini ukadanganyika katika hali za namna hiyo. Kumbe mwenzako yupo kwenye Uyahudi anatoa fatawa za Kiyahudi zilizofananishwa na fatawa za Kiislamu. Kwa hiyo bila wewe kujifahamu unajikuta unabeba fatawa za Kiyahudi ukazifanya kuwa ndio fatawa za Kiislamu. Shida ndio iko hapo. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana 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 ndugu zangu. Tunakwenda sawa? Haya, leo tutakwenda hapa, tunaanza darasa letu rasmi kwa kiwango kidogo. Faslu fi maadini arraisiya. Somo katika kuelezea maadini makuu katika mwili wa mwanadamu. Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini, we mzee. Madini mnaita yapo, na yakikosekana lazima ufililie mbali. Tutasikia tu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Madini yamekosekana, we mzee. Sasa lazima tumjue Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi ya kweli ni kuwajua viumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, utendaji wao namna walivyo, wanakupa picha ya kuona kwa utendaji huu Allahu, Mwenyezi Mungu ndio mfanyaji wa haya. Ndio tauhidi sahihi. Tunakwenda sawa? Almaadinu alkhamsatu arraisiya fi jismi linsani, maadini makuu ya aina tano katika mwili wa mwanadamu. Hiya, nayo hayo maadini ya aina tano ni yepi? La kwanza alkalsium, ni maadini ya calcium. Tunakwenda sawa? Maadini ya mwanzo ni nini? Sah.
Lakini maadini ya pili alfosfor ni maadini ya phosphorus. Tunakwenda sawa? Ni katika maadini matano yaliyo makuu katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Maadini ya tatu alpotasium ni maadini ya potassium. Tunakwenda sawa? Maadini ya nne asodium ni maadini ya sodium. Tunakwenda sawa? Lakini maadini ya tano almagnesium ni maadini ya magnesium. Tunakwenda sawa? Haya ndiyo yanaitwa almaadinu lkhamsatu raisiya fi jismi linsani, kwa maana ni maadini makuu ya aina tano yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Swali, ma huwa alkalsium? Calcium ni nini? Sawa, tunaanza na taarifu ya calcium kwanza. Tukishaijua calcium ni nini, ndipo tunaweza kujua utendaji wake katika mwili wa mwanadamu, na tutaujua na kuona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ma huwa alkalsium? Calcium ni nini? Nakwenda sawa? Nasema alkalsium huwa ansarun kimiaiyun daruriyun lilkainati lhayya wa huwa almadinu alaktharu wafra fi ljismi wa muhimun jidda lisihati ljayida. Sawa. Wa yuraf alkalsium biannahu ansarun madiniyun elektroloti abyadun naimun thanaiyu takafui yujadu fi lat'imati lmukhtalifa ala shaklin murakkibatin kimyaiyatin mukhtalifa. Nakwenda sawa? Wataalamu wanasema alkalsium, kalsiamu huwa ansarun kimiaiyu, ni maadini ambayo ndani yake yana kemikali, yani maadini amebeba kemikali. Tunakwenda sawa? Tena daruriyun, kemikali ambazo ni lazima uwepo wake lilkainati lhaya, kwa viumbe hai, yani uwepo wake ni lazima kwa viumbe hai. Calcium ni maadini ambayo yamebeba ndani yake hayo maadini kemikali ambazo ni muhimu uwepo wake kwa viumbe walio hai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi utamjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia viumbe wake. Tunakwenda sawa? Wa huwa almadinu alaktharu wafra, nayo ni maadini ambayo yanapatikana kwa wingi sana fil jismi, katika mwili wa mwanadamu. Calcium ni katika maadini yanayopatikana kwa wingi katika mwili wa mwanadamu, lakini pamoja na kupatikana kwake kwa wingi katika mwili wa mwanadamu, wa muhimun jidda lisihati ljayida, na ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza afya bora. Taka kuwa vizuri, calcium iwe nzuri, ikipungua kuna hatari. Lakini kadhalika yurafu lkalsium, inafahamika vile vile calcium, maadini hayo ya calcium biannahu ansarun madiniyu, ya kwamba ni sehemu fulani au chembe chembe zenye maadini elektroloti, ambayo ndani yake kuna mifumo ya kiumeme. Sawa, calcium ina mifumo ya kiumeme katika mwili wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Lakini abyad, namna ilivyo maadini haya unaweza kuyaona na kuwa meupe, naimun, lakini laini sana, thanaiyu takafui, namna jinsi yalivyo unaweza yani anakuwa ni thanaiyu takafui, manake anaungana na baadhi ya Vitu vingi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana? Hiyo ndio nini? Kwa hiyo tutaulizana katika darasa letu lijalo, calcium ni nini? Kila mmoja atueleze hapa calcium kwa mujibu wa darasa letu namna lilivyo. Tunakwenda sawa? Lakini yujadu fil at'imati almukhtalifa, pia calcium inaweza kupatikana katika vyakula mbalimbali. Kwa vyakula ukila unaweza ukavuna yale madini, yani mwili wako ukavuna yale madini ya calcium, sawa? Lakini anakuwa ala shakli murakibatin kimiaiyatin mukhtalifa, inakuwa katika umbile ya kemikali tofauti tofauti zilizoungana, inakuwa hivyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hiyo ndio taarifu ya nini? Alcalcium au calcium ambayo tumeiona kwa uchache sana katika taarifu yake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunapoifahamu calcium, kisha baada ya hapo tutakuja ma hiya anwa'ul calcium fil jismi, aina za calcium mwilini zipo ngapi? Tutakuja kuziona aina zake katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Kuna calcium dammin mutaaini, kuna calcium ya damu ambayo ina chembe chembe za iron, kuna calcium ya damu ambayo haina chembe chembe za iron, kuna calcium takriban za aina kadha. Tutakuja kuziona katika mwili wa mwanadamu katika darasa letu. Tunakwenda sawa? Anayeyafanya haya katika mwili wangu na mwili wako ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyokuumba wewe, akakuwekea matirio bora katika mwili wako yanayochuja na kunyonya calcium katika vyakula unavyokula ili uweze kuwa imara katika mwili wako. Basi katika hali ya namna hiyo utasema nini? Subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Utasema Mola wetu haujaumba haya kwa mchezo au upuuzi au ubatil, bali Mola wetu tulinde kutokana na adhabu ya moto. Umetakasika Mola wetu. Tauhidi sio tauhidi hiyo? Kwa hiyo ukisubiria tauhidi, maana yake ujue arububia, aluluhia, alasma wasifat. Umedunda mzee. Aluluhia, arububia, alasma wasifat, kama zitakuwa zimewekwa kwa lengo la kufundishia tu, kwa maana kuwaelekeza watu waelewe, hakuna shida. Lakini ukija ukatuambia aluluhia, arububia, alasma wasifat, maana yake ukimwamini Rabb haitoshi, unakuwa hujamwamini Allah. Ukimwamini Allah haitoshi, unakuwa haujaamini asma wa sifat. Yani una kasehemu fulani ka tauhidi, alafu kasehemu fulani hauna. Uongo mtupu, hakunaga vitu vya staili hiyo. Umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Bas, Mtume anasema nimeamrishwa nipambane na watu mpaka watamke neno, waseme nini? Imekwisha, inaendelea hiyo. Sasa hayo mauluhia, marububia, mbona hakusema umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa an la ilaha illa rabba wa an la ilaha illa sahiba alasmai wa sifat? Mbona hakusema hivyo? Yeye kasema tu umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa, habari imeisha. Yoyote yule ambaye anasema la ilaha illa Allah tayari tauhidi yake, yani kalima tauhidi imefanyaje? Imetimia. Sasa tunaletewa tena kuna vitu vingine, kuna vitu vingine. Tunaambia Ukristo mambo leo, seteni vitu vya namna hiyo. Tunahitajika kuwatafiti viumbe wa Allah ili kumjua nani? Allah. Mtume anasema tafakkaru fi khalqi Allahi, kwa maana watafakarini na muwatafiti viumbe wa nani? Wa Allah. Tukiwatafakari na kuwatafiti viumbe wa Allah tutamjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo lazima tufahamu na tujue katika mwili wa mwanadamu kuna madini makuu ya aina ngapi? Na katika hayo madini ya aina tano kuna madini ambayo yanaitwa calcium, ambayo ndio tutasoma katika kitabu hiki. Na tukaanza kujua taarifu ya calcium, tukasema alcalcium huwa ansarun kimiaiyun, ni madini yenye asili ya kemikali, sawa. Tena daruriyun, ambayo ni muhimu sana lilkainati lhaya, kwa viumbe walio hai. Wa huwa almadinu alaktharu wafra, nayo ni madini ambayo yanayopatikana kwa wingi fil jismi, katika mwili wa mwanadamu. Wa muhimu jiddan lisihati ljayida, na ni muhimu sana katika kujenga afya ya huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Lakini tukasema yurafu lkalsium biannahu ansarun madiniyun elektroloti. Tukasema pia hufahamika madini ya calcium ya kwamba ni madini ambayo ndani yake yana mifumo ya kiumeme. Tutakuja kuyaona yote katika darasa yetu, yanakuwaje na mfumo wa umeme, sawa. Lakini abyadun naim, na anakuwa ni madini meupe na laini sana, thanaiyu takafui, ambayo huambatana na vitu vingine, sawa. Lakini tukasema yujadu fil at'imati lmukhtalifa, calcium inaweza kupatikana katika vyakula mbalimbali tofauti tofauti, ala shakli murakibatin kimiaiyatin mukhtalifa, katika umbile la kemikali mbalimbali zilizoshikana kwa pamoja, sawa, katika hali za namna hiyo, ambapo leo katika darsa letu la maarifa ya sayansi ya Qur'an na katika kitabu chetu hiki kinachoitwa Diwan Yusufu Diwan, tutaishia hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo darsa lijalo tutakuja kwanza kuulizana calcium ni nini. Kwa hiyo watu lazima wayaweke kichwani, tunakwenda sawa, ili asitokee mtu akaanza kuwadanganya danganya. Unajua kuna watu wakisikiliza darsa kama hizi anashangaa kabisa, wallahi nakwambia. Kwa nini? Kwa sababu tunasoma Qur'ani juu juu tu, tunasoma maneno ya Mtume juu juu tu. Aliwahi mtu mmoja katika ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume, Mtume siku moja amekaa na masahaba wake, masahaba akawa anamuuliza maswali mazuri mazuri. Mmoja anasema mimi nikawa namuuliza maswali yale ya hatari hatari, nikiogopa nisije kujikuta naingia katika hatari. Lakini mmoja katika sahaba wa Bwana Mtume alimuuliza Bwana Mtume, alimuomba Bwana Mtume akamwambia nipe wasia. Mtume akamwambia wasia wangu usikasirike. Kisha akamwambia nipe wasia tena Mtume. Mtume akamwambia usichukie. Kwambia nipe wasia tena, usichukie, hata kama kijiri kafungisha usichukie. Mtume huyo, hii hata kama kijiri ya kwangu useme ndio Mtume alisema hivyo. Tunakwenda sema wakawii watu, kaweka hadithi ya Mtume wa kijiri, ya kwangu mimi hiyo. Tunakwenda sawa. Sasa baada ya hapo ukiitazama hii hadithi ya Mtume kijuujuu, wewe unaona Mtume kakataza kufanyaje? Mtume amekataza kuchukia, hajakataza? Kwa hiyo mtu akichukia anakuwa mshirikina, au mnasemaje? Sikakataza. Yaani kuna watu, we mzee, kila kilichokatazwa na Mtume ni ushirikina. Yaani hata kama Mtume akakataza akasema bana usichukie, sikakataza hapo. Kwa kuwa akataza inakuwa nini? Kwa mujibu wa watu wale ni akili sawa sawa kweli ndio? Sasa wakichukia wao, hiyo ni dharura. Katika babu dharura inafaa kuchukia. Kazi wanayo. Umeona? Sasa sisi tunafahamu ya kwamba hadithi hii ilikuwa inalinda afya ya mtu. Mtu anashtuka, inalinda afya, inalindaje? Ndio, naam.
Ilikuwa inalinda afya, kwa sababu mwanadamu anapokasirika akachukia, katika mwili wake, hasa katika sehemu ya figo za mwanadamu, kuna vitu vinavyoitwa alghuddatul kadhiriya au alkadhhariya, zote lugha sawa hiyo, kadhiria au kadhhariya ni sehemu juu kidogo ya figo. Unajua mwanadamu ana figo ngapi? Mbili. Moja ipo kulia, nyingine ipo kushoto. Na figo namna ilivyo fasulia tu shakli, umbile lake ni kama unavyoona harage namna lilivyo, ndo figo jinsi ilivyo. Na figo ya upande wa kushoto inakuwa kubwa kidogo ukilinganisha na figo ya upande wa kulia. Hizi figo zina vitu vinavyoitwa alhaliban. Alhaliban ni mirija, mrija umetoka katika figo unaenda moja kwa moja paka katika kibofu cha mkojo, almathanna. Sawa? Kwa hiyo huu mrija unachofanya ni nini? Wakati figo inachuja chokaa, inachuja chumvi, sukari, damu, inasafisha na mfano wa hayo, kwa sababu figo ina kazi zaidi ya 100 katika mwili wa mwanadamu, zaidi ya katika mwili wa mwanadamu figo inafanya kazi. Wewe kaone vile tu kama kadogodogo hivi kamekaa tu kale, na ndio maana akifeli kale jamaa, na wewe unakuwa upo mashakani, kwa sababu kuna kazi zaidi ya 100 itabidi zifanyeje, ziwe zimesimama katika mwili wako. Unatarajia kunatokea nini? Ni hatari sana. Tunaelewana vizuri? Sasa juu kidogo ya ile figo kuna hii ghuddatul kadhiriya. Ghuddatul kadhiriya, moja katika kazi inayofanya huwa mwanadamu anapoona kitu kinachochukiza au akasikia neno linalo udhi au akaona kitendo ambacho hakipendezi, basi ile ghuddatul kadhiriya haraka sana huwa inatoa aina ya homoni inaitwa al-adrenalin. Tunaelewana vizuri eh? Homoni hii inaitwa al-adrenalin, ikizalishwa pale katika figo, inachofanya inatonea katika njia za damu. Pap! Damu sasa inabeba homoni ya al-adrenalin, inasafirisha mwilini. Tunaelewana vizuri? Inaposafiri katika mwili katika mazingira kama haya, inabadili mfumo wa damu. Badala damu kuwa inakwenda kwa mzunguko wake unaotakiwa, inabadili mzunguko unakuwa wa kasi. Ndio mtu anapata hasira, mwili ushachemka, macho yanakuwa mekundu. Kwa sababu hiyo mfumo wa damu al-adrenalin inatonea katika damu. Sasa mazingira yanabadilika, hasira zinapanda. Kama hasira hizi zitakuwa ni kali sana na cha kufanya huna, inawezekana zikapelekea infijaru sharayin, kupasuka kwa mishipa inayopeleka katika damu katika sehemu ya ubongo, na wewe ukapata stroke au ukafililia mbali au asaktatu dimaghia. Tunaenda sawa? Ndio maana Mtume akamwambia wewe achana na habari za kukasirika. Tunaelewana vizuri? Sasa kwa akili ya kawaida mtu anachukua tu hadithi za Mtume anasoma zake juu juu tu, khalas, shekhe yeye anaradi, anatukana watu, hakuna wengine waliopatia, ni yeye tu ndo anayepatia. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo inshallah katika darsa zetu sisi hatutakuwa waumini wa kusoma hadithi hivyo, wala waumini wa kusoma Qur'ani kijuujuu tu, mtu kasoma basi habari yake imeishia hapo. Nyie mmeshatushawahi kusoma hapa somo allati tattaliu alayhi ala al-afida. Tukatazama al-afida kwa maana Mwenyezi Mungu anasema moto utakuwa unapita mpaka katika sehemu inaitwa al-afida. Tukaona katika sehemu ya al-afida kuna vitu vitano mzee. Sawa? Tena afida sio moyo wenyewe, si wana tafsiri moyo. Al-afida ni kasehemu kako juu ya moyo. Lakini cha ajabu sasa, hiyo al-afida pia inapatikana katika ubongo wa mwanadamu. Yaani pana sensi baina ya moyo na hako kasehemu kako katika, yani kasehemu kanachoitwa afida au fuad, na kajisehemu kanakoitwa fuadi kanakopatikana pia katika ubongo. Vina sensi kwa pamoja, vinafanya kazi kwa pamoja. Wallahi ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu uliokuwa mzuri na tuyasome haya nje ndani, usikubali kwenda kwenda tu, sawa. Na ni vizuri katika hizi darsa uziweke kichwani, weka kichwani, ndio hapo utaonea raha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo inshallah leo darsa letu litakuwa limeishia hapa, na kesho tukiwa hai na salama tutaendelea ma hiya anwa'ul kalsiumu fil jismi, kwa maana ni zipi hizo aina za madini ya calcium mwilini. Ndipo tutaendelea hapo tujue aina za madini ya calcium mwilini. Sawa? Haya, Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri. Tusemeni tena amin. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Rabbi, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.